Tumerudi. Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza inasemaje kwa siku?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: tunaguswa zaidi na matukio ya ng'ambo kuliko ya barani kwetu Afrika.
Yeah. Ehe, kila siku kuna matokeo mbalimbali yanayotokea duniani ambapo jamii hupata habari au habarishwa kutokana na matukio yanayotokea, si ndio jamani?
Ndio.
Hali hiyo ya kupashana habari kutoka katika vyombo vya habari inaletea na inaendana na marejesho ya jamii, labda kuchukua hatua au pia kuhuzunika kutokana na habari za matokeo yanayotokea. Ndio maana leo hii tukaamua kujiuliza, kuna swali ambalo tumeamua kujiuliza. Ni swali gani hilo Masai?
Je, tunaguswa zaidi na matukio ya ng'ambo kuliko matukio ya ndani Afrika kwetu hapa?
Labda tungeanza tukiongelea matukio mzee, tunaongelea nini?
Tukio ni kwamba kitu kinachotokea kibaya, kinachotokea kibaya ambacho hakiridhishi, hiyo ni tukio mojawapo, pengine la ajali, pengine la unyang'anyi. Hayo ni matukio.
Okay. Ni tukio gani? Nani anaweza akaniambia ni tukio gani ambalo lilitokea ambalo lilimsikitisha sana au likamshangaza sana au likamhuzunisha sana lililotokea ng'ambo ya nchi yetu?
Ni kama la lile la Marekani, la wananchi wa Marekani waliopigwa bomu katika jengo lao.
9/11.
Yeah.
Tukio gani jingine kaka?
Kuna tukio la ugaidi ambalo limetokea majuzi sisi nani nchi ya Ufaransa.
Aha, kaka kule nyuma unajua tukio gani ambalo lilitokea ng'ambo?
Tukio la Muammar Gaddafi kuuliwa.
Aha. Ni kweli kuna matukio mengi yaliyotokea, lakini kama kawaida yetu sisi Minibuzz hupenda kushirikiana na wadau tofauti ili tupate kina la jambo. Tuneni kwenye Zamandani.
Ni jambo kwa kweli halistahili kuachwa bila kupewa maoni pale ambapo Waafrika wanakuwa wanaguswa zaidi na masuala ya Ulaya, yawe mazuri yawe mabaya, kuliko yale yanayotokea kwenye nchi zetu za Kiafrika. Kwa nini Waafrika liwaume zaidi yaliyotokea Ufaransa wakaacha kuumwa na yaliyotokea jirani? Kwa mfano kama sisi wa Tanzania, Kenya, kule Garissa waliuawa watu wengi zaidi kuliko waliouawa Paris. Na si Kenya tu, Somalia wanakufa kila siku. Na si Somali pia, nchi nyingi za Afrika Magharibi kama Mali, watu wanaingia wanauawa, lakini hakuna mtu anayeonekana anaguswa na hilo kiasi la kulalamika mpaka kuweka kwenye mitandao yetu ya kijamii kuhusu Ufaransa. Sasa huu ni utawala wa kimawazo, hii ni slavish mentality. Lakini kama hatuwezi kulani kwenye hilo, tunalani wa Ufaransa, Wafaransa ambao ndio hasa chimbuko la hasa la ugaidi katika ulimwengu. Naona ajabu sana Waafrika wanafikia kwa hali kama hiyo. Wakati leo kuna watu Syria wanauawa, wanapigwa mabomu na Wafaransa indiscriminately. Yani hawajali ni mzee, mtoto wala nini, si mtu ambaye anahusika na huo ugaidi, lakini wamefika kuwapiga, wanakufa watu zaidi ya 20,000 30,000 kwa watu 120 39 waliokufa Ufaransa. Sasa hili sio jambo ambalo ni la kubezwa. Kwa kweli ni jambo zito sana. Sisi hatuoni wao wanaguswa sana. Ya hasa yanapotokea mambo ya ugaidi. Wanaguswa sana kwenye mambo ya kijamii, kama wametokea mafuriko wakaleta dawa wakaleta nini. Lakini inapotokea mambo ya kigaidi kama hayo, hatuoni msaada wote wanaotupa sisi. Hawaguswi kiasi ambacho kinahitajika kuguswa. Sisi maisha yetu tunategemea weupe watusaidie, serikali na nini, eh? Hatukuona hapa ametoka rais wetu wakati Kenya wameshambuliwa akaenda kumpa pole jirani yake pale kwamba bwana umepewa pole. Lakini wanatoka wakubwa wetu wanakwenda kwenye ubalozi wa Ufaransa kwenda kujaza kitabu cha kutoa cha kusikitika kwamba watu wameuawa kule Faransa. Ni kwa sababu kesho tunapeleka miradi yetu ya maendeleo kwa Wafaransa ili waweze kutusaidia. Hiyo ndio sababu kubwa sana.
Na tumeona Zamandani na hali ya kuguswa na matukio yanayotokea ng'ambo na barani hata Afrika. Dada, ulivyokuwa unaangalia Zamandani, ni kitu gani ambacho umeangalia na ukaona kweli tuko hivi?
Nimeguswa watu walivyokuwa wanauawa.
Sauti yako basi rafiki yangu.
Nimeguswa watu walivyokuwa wanauliwa.
Najua una
Kwa sababu ameongea kusema Garissa waliuawa watu wengi sana, lakini hatukuona rais wetu wa Tanzania akienda kuwapa pole. Baadhi ya watu wanatoka wanaenda nje, labda Marekani, wanaenda kusaini kitabu sijui poleni watu wamekufa. Lakini ukiangalia Kenya ni nchi ya East Africa, wakati inatakiwa kabisa rais wetu.
Pole, ni nchi ambazo zinashirikiana.
Kwa nini tunaguswa zaidi na matukio ya nje ya ng'ambo kuliko yale ambayo matukio yaliyotokea hapa barani Afrika?
Nafikiri hata vyombo vyetu vya habari vimebezi sana kutoa matukio ya nje zaidi kuliko matukio ya ndani. Tukio la ndani labda linaweza katokea likaandikwa mara moja tu, baada ya hapo kesho ukakuta tayari wameshaacha kuandika lile tukio la jana la juzi, wanatafuta mada nyingine. Kwa hiyo ile inawafanya hata watu kutokufuatilia, kwa sababu wanaona lile tukio lenyewe chombo cha habari kimeandika mara moja, lakini kisha tokea tukio nje ya huko ng'ambo, basi kila siku nakuta vyombo vya habari taarifa ni hizo hizo. Kwa hiyo kila mtu kumbe sehemu fulani kuna jambo fulani, lakini kwa ndani inakuwa hata vyombo vya habari kidogo viko chini zaidi.
Kaka, na wewe mtazamo wako?
Mtazamo wangu naona ni kwamba bado tunawanyenyekea wakoloni, kwa sababu nchi za Ulaya ndio nchi ambazo wahisani kwetu. Kwa hiyo tunajikeep busy ili nao watuone kwamba tunawajali kutokana na kile kitu kidogo ambacho wanakuwa wanatusaidia. Yaani ile misaada ndio inatugharimu sisi, lakini tungekuwa tunajiweza kama Waafrika na wao pia wangetuheshimu sisi zaidi.
Okay, mnapata habari kupitia njia gani kila siku?
Sasa unapata njia kwa televisheni, intaneti na media mbalimbali.
Okay. Kaka, hapo naona ulinyoosha.
Tunapata habari kwenye magazeti, kwenye televisheni, kwenye internet za simu na redio vile vile.
Ni habari za aina gani mnazozipata kwa wingi kupitia vyombo vya habari?
Habari nyingi tunazozipata ni habari za matukio ya vita pamoja na magonjwa
Kwa nini
kama Ebola ikitokea, ndo habari nyingi tunakuwa tunazipata.
Kwa nini mnafikiri nyinyi mnapata habari za matukio ya aina hayo na sio matukio mazuri kuhusu maendeleo ya kiuchumi ya Afrika?
Ya Rungudani,
Kwa nini tunapata habari tunazozipata sisi ambazo tunazitoa sisi wenyewe kwa wenyewe tu hapa Afrika? Ukiacha nchi zingine za Ulaya huko, kwa nini habari ambazo tunazozitoa zaidi kama ulivyosema ni za vita, za magonjwa, yani ni zile ambazo sio nzuri, za giza zaidi kuliko zile zinazoleta mwanga, kama labda tuseme nchi fulani imepanda kiuchumi, nchi fulani imefanya jambo fulani.
Mi naona ni mfumo ambao labda kulingana na viongozi na waandishi wa taarifa habari, kwa sababu kama ni taarifa ni habari za kiuchumi zipo, lakini kwa nini mara nyingi huwa tunapata taarifa za kisiasa wakati taarifa za kiuchumi zipo? Habari labda za kijamii ndio hizo za magonjwa zipo, lakini mara nyingi zinakuwa ni hizi za magonjwa na za kisiasa, lakini za uchumi zipo ila hatupati. Sasa sijajua ni mfumo gani ambao viongozi wamejiwekea.
Hapa juzi juzi naona kila mtu anafahamu kwamba kuna tukio la kigaidi lililotokea huko Ufaransa, Paris, ambapo watu wengi walifariki, wengi sana. Na tukirudi hapa kwetu Tanzania, watu wengi wa Tanzania wengi walikuwa wanatuma nini?
picha kwenye mitandio, nani eti mitandio, mitandao, na wengine anaweka profile ile kwenye Facebook, picha yake anaweka pale, anasema poleni sana ndugu zetu Ufaransa pale.
Na wanasemaje? Na alikuwa analaani
Ndio.
kitendo kama hicho. Sasa je, tukirudi hapa kwetu, tukio kama hilo, kwa nini tukio kama hilo limeshika kichwa cha habari kwa kiwango kikubwa kama hicho? Kwani hamna matukio kama hayo ambayo yametokea Afrika ambayo yalishika, yalikuwepo mabaya zaidi kuliko hili lililotokea juzi?
Nadhani pia inachangia kwamba wale jamaa wanakuwa wanazipa habari zao kiki sana, yani wanakuwa wanazitangaza habari zao, yani kwa watu wengi wanakuwa wanazielewa kwenye mitandao, kwenye TV. Kwa hiyo yani watu wengi wanakuwa wanazielewa na kuwapa kwamba wao wako, yani wao ni wasafi sana, na tukio kama lile linatakiwa kulaaniwa na dunia nzima. Kwa hiyo wanapojitangaza, kila mtu anapopata ule uelewa kwamba wao wameonewa, ni wasafi Ufaransa. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanawasapoti wale watu.
Hata kwenye vyombo vya usafiri unaweza ukakuta dereva anapiga mziki badala yaweke station ambayo inasoma hata magazeti ili apate mawili matatu na wale abiria wanufaike na yani wapate kitu ambacho kimejiri nchini kwao. Hilo swala halipo. Wana muda mwingi wa kufurahisha akili yao kistarehe kuliko kufuata kupata taarifa ambazo zitakuwa zinagusa familia yao wakati mwingine.
Sasa nyie mnaona ni kitu gani kifanyike ili tuweze sisi wa Afrika tuweze kujali zaidi matukio yetu na tushiriki katika kuwajali wenzetu kuliko wang'ambo? Manake hiki kitu kimekuwepo sasa kimezidi.
Imekuwa balaa.
Upande wa media Wapewe uhuru wa kutangaza. Hiyo ndio shida yangu kubwa. Upande wa media hawajawa huru katika kutoa matangazo yao.
Kwanza tujijue haki zetu, tujue shida zetu kwanza Watanzania, tujue jinsi gani ya kufuatilia vitu. Sana sana ni elimu itolewe kwa Watanzania, elimu ya uraia ndio inahitajika sana sana.
Ianze kutolewa katika ngazi ipi? Manake sasa
Zote
Yaani kuanzia mtoto anavyoenda shuleni aanze kujua vitu vya uraia, aanze kujijua yeye ana manufaa gani, kujua mambo ya duniani na nchini kwake yeye.
mpaka chini.
Kwa hiyo tungeelimishwa juu ya kupata habari kwamba unapaswa kupata habari zote bila kubagua ni habari gani unapaswa kuisoma. Kwa hiyo tukipewa elimu ya habari, nafikiri kila mtu atakuwa anapenda kujua habari zaidi kuliko sasa unaangalia tu ni tukio gani ndio tunajaa kwenye magazeti kwamba tukio fulani, lakini ikipita hilo tukio basi unakuta kuna mtu anayejishughulisha na kupata habari.
kweli Watanzania wameongea, wamesema kwamba elimu inahitajika.
Ndio.
Yaani kila siku elimu inaelekea, tunahitaji elimu katika kila sekta.
Bila hivyo ni matatizo.
Bila hivyo ni matatizo, kwa sababu unakimbia sehemu ya gazeti ya uchumi wakati inakusaidia we mwenyewe, sehemu ya biashara inakusaidia we mwenyewe. Wewe unataka kuangalia tule kikatuni cha kipanya ama dido spido,
Tena mimi nilikuwa na tabia, hata mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana kusoma magazeti kipindi ile ya siasa.
siasa, uchaguzi.
Ati siasa, uchaguzi. Sasa hivi nikikamata kurasa mstari ya kwanza ya pili singizi hapo hapo.
Kwa nini?
Sijui hata nashindwa kushangaa.
Kwa hiyo unaenda kama kaka mzee pale alivyosema, tunaenda kwa ushabiki zaidi kuliko kutaka kujua habari, alafu baadaye sasa tunaanza kulalamika, oh, hichi kipi? Kumbe yote ilikuwa ndani ya habari. Unajua kuna msemo mmoja inasemaje, ukitaka kumficha Mwafrika jambo mwekee katika maandishi, mwekee kwenye kitabu.
Mwandikie, mwandikie.
Ni kweli, lakini inabidi tujifunze, unaelewa, si ndio Masai?
Labda ulete kwa kelele umwambie hivi atasikia, lakini ukiandika atapita tu.
Masai, kuna watu wengine pia ambao wangependa kutoa hoja, ambao labda wanasema hatukubaliani na watu walichosema, wafanyaje?
Ile pale anabisa. Unabisa, kama unabisa tembelea ukurasa wetu hapo wa Facebook, tupe hoja yako hapo kwamba kwa nini unabisa, na kama unataka kesho ukuwe mmojawapo kati ya hao waliopanda hapa leo Engaraibo, utaona ramani yetu hapo.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.